Tena ni kwa sababu ya makutano, kukutana na uwepo wako na nguvu zako, ili utunenee tukiwa kwa pamoja, ni kwa sababu tunakupenda. Asante ni kwa sababu ya ulinzi wako, asante kwa sababu ya upendo, asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, asante ni kwa sababu ya afya. Asante ni kwa sababu ya kutuondolea machozi. Kuna watu wengi wamekuwa na machozi nyingi wiki nzima, lakini Baba yetu sisi umetulinda na umetuficha. Tunakusema unastahili kupewa sifa na heshima. Ninakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Asubuhi njema tunakaribisha uwepo wako mara tena mahali hapa, tukihitaji nguvu zako kwenda nasi, tukihitaji uwezo wako kwenda nasi, tukihitaji kukubatiwa kama rafiki wa karibu katika jina la Yesu Kristo. Wiki nzima tunaweza kuwa tumeumizwa, wiki nzima kuna mapito mengi tumepitia, lakini mikononi mwako tuko salama. Ndio maana tunakuinua ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Utatu wako mtakatifu mahali hapa, waimbaji ukawabariki na ukawainue. Wacha wakusifu ndani ya moyo, wacha wakusifu ndani ya roho. Roho Mtakatifu akatuongoze kipindi kilichobakia. Baba yangu, kuwa pamoja nasi ni kwa sababu unastahili, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Ndani ya masaa na kipindi hiki ni kipindi cha kumwabudu Mungu. Ni kipindi cha kwenda karibu, kuwa karibu na Mungu masaa haya. Omba tuombe Mungu akujalie neema na nguvu na utakaso. Na kwa maana baada ya kumwabudu Mungu masaa, nguvu za Mungu zitashuka na kutenda kazi ya maisha yako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Mfalme. Na nibariki jina lako maana unaweza na unatawala. Tawala Yesu masaa. Tawala Roho Bwana masaa. Shida ukuu wako na nguvu unaweza na ushindi Mungu.